Tumekwisha rejea mtizamaji, kipindi ni Dawati la Lugha hapa West TV. Siku zote mwelekezi ni Hiran Mgaiza, alafu nina hapa mwalimu Brian, mimi ni Omsungu Mike. Mtizamaji, awamu ya pili imekwisha ng'oa nanga, tunakwenda hadi saa 6. Mwalimu, karibu tena.
Naam. Shukran.
Kabla turejee hewani, yupo rafiki yangu mmoja alikuwa akiniuliza swali kwamba mwalimu Brian ana umri wa miaka mingapi?
Naam.
Eti akizeeka atakuwa mtu mbaya sana.
Tayari nimezeeka. Sasa ubaya wangu huo unapanda polepole polepole polepole, nimeshazeeka. Aseme nikizeeka, tayari nimeshazeeka.
Nafikiria anarejelea.
Naam. Maagizo.
Karibu mwalimu, awamu ya pili.
Asante. Naam.
Tuna leo umetuandalia nini pale pale?
Tunazungumzia utahini wa nguu za jadi. Jumamosi ambayo imetangulia tulizungumzia utahini wa nguu za jadi, tuliangalia vipengele viwili, mandhari na tukaangalia ploti. Leo hii pia vile vile tunajikita katika utahini wa nguu za jadi, lakini kitu kingine tofauti.
Turejelee pale pa mandhari na ploti, labda wakumbushe tu watu kwa ufupi.
Naam.
Mandhari ni nini, ploti ni nini?
Mandhari tulisema ni environment, lakini katika muktadha wa fasihi tulisema ni mazingira ambamo kazi ya fasihi hujitokeza.
Environment.
Ndio mandhari. Mazingira ambamo kazi yote ya fasihi, si kazi ya fasihi andishi pekee. Kazi yote ya fasihi, iwe fasihi simulizi, iwe ni kazi hata studioni hapa ni mandhari. Yayo ni mandhari. Kisha plot tulisema ni jumla ya matukio katika kazi ya fasihi. Kwamba kazi ya fasihi ni nini tunaweza tukapata katika kazi hiyo ya fasihi, ndio plot. Ama unaita plot development katika Kiingereza in literature. Naam.
Vizuri. Kwa hivyo leo umesema kwamba tunaenda wapi?
Leo tunazungumzia utahini, na katika utahini wa bado nguu za jadi nitazungumzia mambo fulani fulani. Jambo la kwanza ambalo nitazungumzia ni mtindo au namna ya kuchanganua mtindo.
Mtindo,
Kuna maswali ya mtindo ambapo unachanganua mtindo katika kazi ya fasihi. Kuna mbinu ishi. Watu wamezoea vipengele vya kimtindo.
mbinu ishi.
Kuna mbinu ishi. Mbinu ishi ni kama kwa mfano zungumza, eleza mikakati. Tuseme kwa mfano upo katika ndoa ambapo mke ukupiga. Alafu katika kupigwa kule wewe unaishi vipi? Kwa sababu mkeo bado unaishi naye na anakupiga. Kwa hivyo tukiuliza eleza mikakati anayochukua muhusika katika kuhakikisha kwamba anajitahadharisha na mapigo ya mkewe. Hiyo ni mbinu ishi.
Aha.
Iwapo wewe ni mtu ambaye una matatizo fulani, kwa mfano una kazi, na katika kutokuwa na kazi matatizo ambayo yamekuwa yakikumba ni ukosefu wa ajira. Je, unajihusisha vipi na swala hili la ukosefu wa ajira? Ni mbinu ishi. Eleza mikakati unayochukua ili kujiendeleza katika maisha kana na matatizo ambayo yanakumba, mbinu ishi. Kwa hivyo leo tutaangalia mbinu ishi, vipengele vya kimtindo vile tutaangalia athari za ufisadi katika jumuiya ya nguu za jadi. Kwa je, jumuiya ya nguu za jadi ni jumuiya ambayo, jamii ambayo imehusishwa kwa kiwango kikubwa sana na ufisadi. Je, ufisadi huu unaathiri vipi jamii au jumuiya ya nguu za jadi? Kwa hivyo tutakuwa tunajikita pale, lakini sitakuwa nafanya hivyo moja kwa moja. Tunataka tusaidie wanafunzi ndipo waelewe kwamba utahini unakaa vipi. Kwa hivyo leo hii tutazungumzia masuala yote, lakini kwa njia ya kuwahusishia utahini. Kwa hivyo tutakuwa na maswali mawili ambayo tutakuwa tunarejelea, swali la pili na swali la tatu. Sehemu ni ya ba, riwaya ya nguu za jadi. Kwa hivyo mwelekezi akiwa tayari ataturushia swali la kwanza, kisha tuanze pale kwa kumfaa mwanafunzi. Na mwanafunzi ambaye anatazama haswa mwanakidato cha nne, iwapo hautachukua muda wako na upitie haya maswali na sisi vizuri na uwe makini, basi nakuhakikishia kwamba utakuwa unapoteza mengi. Sitaki kukuambia kwamba una shida, lakini nakuhakikishia tu kwamba
Mimi huwa makini sana unapofika hapo mwalimu.
kwa sababu gani jamani? Kwa sababu mimi nimejaribu tu kumtahadharisha mwanafunzi ndiposa awe makini. Na mtahadharisha ni kama natumia mawaidha na wosia kutahadharisha na kuelekeza wanajamii kuhusu masuala fulani.
Aha.
Swali ndilo hilo. Sehemu ya ba, riwaya Profesa Clara Momanyi, Nguu za Jadi, jibu swali la pili au tatu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba swali ambalo linafaa kutekelezwa pale ni swali moja. Maswali huwa ni mawili. Huwezi jibu maswali mawili kutoka sehemu moja. Ndio maana unaambiwa jibu swali la pili au la tatu. Kwa hivyo hapo utashughulikia swali la pili, la tatu hutashughulikia. Lakini la tatu sisi kwa sababu tunakuelekeza tutaangalia maswali yote mawili. Sheria kali za nchi zilipitishwa kuhusu mihadarati. Sumu hizo zilikuwa tisho kwa usalama na ustawi wa nchi, lakini sheria hizi ziliishia kwenye mabuku ya serikali. Biashara hiyo ikazidi kunoga, vijana wengi wakawa wanapoteza maisha yao. Aliwekea fedha alizovuna katika biashara hiyo haramu kwenye majumba ya starehe na anasa. Alikuwa na vilabu vingi vilivyotapakaa mjini. Katika vilabu hivi biashara za kila aina zilinoga. Vilabu vingine viliwameza vigoli wa mji usiku na kuwatapika asubuhi. Ukiangalia vizuri kuna sehemu pale tumeachiza. Vijana wengi wakawa wanapoteza maisha yao dukuduku. Zile alama za dukuduku pale inaonyesha kwamba kuna kauli tumeacha. Tutakuwa tunaangalia ni kitu kipi kile. Swali la kwanza anasema changanua mbinu za kimtindo katika dondoo hili. Swali la pili, eleza athari ya ufisadi kwa kurejelea jumuiya ya Nguu za Jadi. Swali la kwanza ni changanua mtindo katika changanua mbinu za kimtindo katika dondoo hili, na ba, eleza athari ya ufisadi. Eleza athari ya ufisadi kwa kurejelea jumuiya ya Nguu za Jadi. Kwa hivyo umeambiwa, wajua wanafunzi wamezoea nini? Wanafunzi wamezoea athari. Akundali si athari, wamezoea ufisadi kama maudhui. Kwamba wakati wanasoma darasani wanapitia matini na wanapewa tu maudhui ya ufisadi kiujumla. Lakini leo hii unaambiwa kwamba ueleze athari ya ufisadi. Kwa hivyo utahini hapo unaona tayari kama kana kwamba tumejaribu kukuhusisha wewe kwamba kazi uliyosoma, je, inajitokeza vipi? Athari ya ufisadi ni zipi kwa kurejelea jumuiya ya Nguu za Jadi. Kwa hivyo swali la kwanza ambalo nazungumzia changanua mtindo. Mwelekezi kama ataturudisha swali ni posa tukichanganua wanaona. Tunataka tuende moja kwa moja. Tunaenda kauli baada ya kauli tuone kama iwapo kuna mtindo ambao unajitokeza pale.
Najitokeza.
Sheria kali za nchi zilipitishwa kuhusu mihadarati. Swali ambalo unafaa kujiuliza ukisoma sehemu unasema je, kuna kitu unakiona pale ambacho ni mtindo au la? Sheria kali sumu hizo zilikuwa tisho kwa usalama na ustawi wa nchi. Sumu, neno sumu. Sumu haimaanishi sumu. Kuna kitu wanarejelea. Kwa hivyo mbinu ya kwanza pale ni jazanda. Jazanda au stiari, na unaandika sumu kurejelea nini?
Jazanda.
Mihadarati. Mihadarati ndio sumu sasa. Alafu tunaendelea lakini sheria hizi ziliishia kwenye mabuku ya serikali. Neno mabuku, utohozi, mabuku kutokana na neno books, mabuku ya serikali na utohozi.
Naam. Utohozi.
Kisha vile vile kuna lakini sheria hizi ziliishia kwenye mabuku ya serikali, dhihaka. Dhihaka au dharau au kejeli. Mbona waweke sheria na ziishie kwenye mabuku? Kwa sababu sheria zilifaa zitekelezwe. Kwa hivyo pale kuna dhihaka.
Naam.
Biashara hiyo ikazidi kunoga. Biashara hiyo ikazidi kunoga. Vijana wengi wakawa wamepoteza maisha yao dukuduku. Kwa hivyo ukiona dukuduku pale ni mdokezo. Kuna mdokezo pale. Mbinu hii ya mdokezo ni mbinu ambapo unapata kuna kauli imeachishwa pale. Kwa hivyo mdokezo, vijana wengi wakawa wanapoteza maisha yao dukuduku. Aliweka fedha alizovuna katika biashara hiyo haramu kwenye majumba ya starehe na anasa. Alikuwa na vilabu vingi, utohozi bado pia kuna vilabu kutoka na neno club. Vilabu vingi vilivyotapakaa mjini. Alafu tuna katika vilabu hivi biashara za kila aina zilinoga. Vilabu vingi viliwameza uhaishaji.
Aha.
Vilabu viliwameza, vilabu haviwezi weza watu, viliwameza vigoli wa mji usiku na kuwatapika asubuhi. Kuna hapo tasfida. Vilabu viliwameza usiku.
Na kuwatapika.
Tasfida hakutaka kusema walikuwa wanafanya nini.
Aha.
Kwa hivyo ametumia tasfida pale.
Aha.
Alafu vile vile pia kuna tanakuzi, matumizi ya vinyume, two opposing words. Vilabu vingine viliwameza vigoli wa mji usiku asubuhi. Neno usiku na asubuhi, tanakuzi.
Tumesema kuna ukweli kinzani. Ukweli kinzani ni paradox katika Kiingereza. Ukweli kinzani unajitokeza wapi? Pale juu ukiangalia kuna sehemu pale sheria kali za nchi zilipitishwa kuhusu mihadarati. Pale juu. Sheria hizi ziliishia kwenye mabuku ya serikali. Kwa hivyo hatutarajii kwamba sheria ziishie kwenye mabuku ya serikali. Kwa hivyo pale kuna ukweli kinzani. Chuku. Vilabu vingine viliwameza vigoli. Chuku. Vilabu vingine viliwameza vigoli wa mji usiku.
Vigoli.
Chuku. Wanaongeza chumvi, wanaiweka sana, wanaongeza matatizo fulani pale ambapo wanazungumzia masuala ambayo hayaeleweki vizuri vizuri. Kisha kuna taswira. Taswira ipo pale pia vile vile. Viliwameza vigoli, kumeza wa mji, unaona. Ikiwachukua. Kuna nahau, poteza maisha. Kuna nahau pale, poteza maisha.
Kumaanisha nini mwalimu pale?
Vijana wengi wakawa wamepoteza maisha, kwa hivyo waliaga dunia.
Aha. Aha.
Badala ya kusema vifo, walisema kupoteza nini?
Maisha.
Maisha.
Aha.
Kitu kingine ambacho kinajitokeza pale vile vile tumesema uhuishi, vilabu, kuzungumzia masuala mengine na kadhalika. Kwa hivyo swali hilo lilikuwa ni swali ambalo ni la kimsingi tu kwamba wamesema changanua mtindo. Mtindo ni mbinu za kifasihi au mbinu za lugha au mbinu za uandishi ambazo zinajitokeza katika kazi ya fasihi. Swali hilo mara nyingi angalau utalipata kwenye aidha riwaya au kwenye tamthilia au hata kwenye hadithi fupi. Utapewa kifungu fulani na uambiwe uchanganue mtindo au hakiki mbinu za uandishi alizotumia mwandishi au hakiki kauli za uandishi za mtunzi katika dondoo ulilopewa pale. Kwa hivyo swali hilo tumemalizana nalo.
Na mwalimu, kabla tujatoka hapo, labda mwanafunzi anakutana na swali hilo la mtindo mara ya kwanza, ama amekuwa akikutana nayo maswali kama hayo, lakini labda kile kifungu kile hajawahi kisoma ama alikisoma na alisahau.
Naam.
Kuna uwezekano wa kujibu swali hilo la mtindo hata kama hujasoma
Mtindo hata sasa unaona hata mtu ambaye hajasoma kitabu swali anafaa apate. Kwa sababu gani? Mtindo unarejelea mbinu za lugha.
mbinu? Aha.
Kwa hivyo tashbihi wewe unajua ni nini na house unajua ni nini.
Najua.
Kwa hivyo wakati unasoma kile kifungu utaona tu vile vipengele vya kimtindo vikijitokeza. Taswira ipo, utaona jazanda. Si kazi ngumu. Mimi naambia wanafunzi kwamba si kazi ngumu. Swali ambalo unafaa mwanafunzi usiwahi anguka ni swali la kuchanganua mtindo. Kwa sababu utapewa hiyo sehemu ya kuchanganua. Kwa hivyo ni wewe usome na useme kwamba hiki kinamaanisha kitu fulani. Hapa kuna tasfida, hapa kuna tashbihi, hapa kuna methali. Methali wakisema kwamba aliyejuu mgoje chini ni methali, utaona tu ni methali. Mtego waliomo wasiokuwemo utaona, mdokezo utaona.
Wakati ambapo unajibu swali kama hilo mwalimu, kwa mfano useme kwamba ni methali, unastahili kutoa ile methali moja kwa moja pale ukaandika pale ndio useme methali.
Unasema methali kisha unapeana idhibati. Idhibati ni nini?
Aha.
Hiyo methali ambayo umepeana. Kwa hivyo utaandika tu pale methali kisha unapeana. Ni kama kusema utohozi. Utasema utohozi kistari kifupi mabuku. Kwa sababu unatueleza kitu ambacho umeona pale, mabuku. Ukizungumzia ukweli kinzani utasema pale ukweli kinzani kwamba sheria zilitiwa lakini akaishia kwenye mabuku ya serikali. Kwa hivyo hapo kuna ukweli kinzani. Dhihaka au dharau kejeli umeitoa wapi? Ipo pale.
Pia mwalimu, papo hapo mara nyingi swali hili huwa la alama ngapi?
Yategemea, yaweza kuwa alama 4, 5, 6, 7, 8, kutegemea na kifungu ambacho umepewa. Kama hapa alama ni 6. Swali ambalo tulikuwa tunarejelea alama ni 6. Labda kama mwelekezi atarudisha swali, alama zilikuwa ni 6. Na hizi alama 6 si kwamba mtindo ambao unarejelea ni alama 6 peke yake. Mtindo unaweza kuwa ni nyingi sana pale. Lakini katika mitindo ambayo unachanganua pale ama mitindo ambayo umepewa ama mbinu za lugha, alama inaweza kuwa ni 6, lakini unachanganua mtindo na mtindo ambao unajitokeza pale ni kama hata 10, hoja 10. Mwisho wa siku wakisema 6, hizo peana 6. Usipeane 7, 8, 9, peana hizo 6. Lakini upate kwamba unaweza pata kwamba umeambiwa 6 na alama ambazo ni pale ni 6 ndio, lakini kwenye kifungu vipengele vya kimtindo vipo zaidi ya 6. Lakini zozote 6 ambazo utaandika, almradi ni za ukweli na zipo pale, utapewa alama.
Naam.
Kwa hivyo waweze wakakuongezea labda umeweka yenyewe.
Hamna kitu kama hicho. Tuliambiwa 6, ukipeana 6, kwanza kama swali limekufunga vipengele 6 vya kimtindo na uandike 7, 8, 9, unapoteza muda wako. Hatutasahihisha hizo zingine. Lakini kama swali limefunguka, hiyo tunasema kwamba swali halijakufunga, basi unaweza ukapeana hata 7, 8, 9. Almradi umefikisha zile umefikisha zaidi ya idadi ambayo inastahili kuzungumziwa.
Aha.
Naam.
Vizuri. Umesema tuende kwa swali.
Swali la pili.
Naam.
Swali la pili pale. Swali la pili, na swali la pili leo nadhani tukizungumzia ni swali la athari. Eleza athari ya ufisadi ukirejelea jumuiya ya Nguu za Jadi.
Aha. Aha.
Ile swali la pili tukilizungumzia, baada ya kuzungumzia na tukawaelekeza wanafunzi, tutakuwa tunaonyesha vile vile namna ambavyo majibu yanafaa kuandikwa. Kwa sababu tumegundua kwamba wanafunzi wengi hawajibu swali. Swali halijauliza maudhui ya ufisadi. Swali limeuliza athari ya ufisadi. Najua kwenye matini yako wewe mwanafunzi na miongozo wamezungumzia maudhui ya ufisadi. Lakini swali halijazungumzia maudhui ya ufisadi. Swali limezungumzia swala la athari ya ufisadi katika jumuiya ya Nguu za Jadi. Eleza athari ya ufisadi. Kwa hivyo ni uangalie ufisadi. Swali ndio lilo pale. Eleza athari za ufisadi kwa kurejelea jumuiya ya Nguu za Jadi. Alama 14. Mtazamaji, alama 14 tunataka hoja 14. Alama 14 tunataka hoja 14. Kwa hivyo usituandikie hoja 2, 3, 4, 5, 6. Andika hoja 14. Na hizo athari za ufisadi, tafadhali mtazamaji na mwanafunzi, zieleze kikamilifu. Jibu swali, nataka nione athari ya ufisadi, alafu idhibati ya namna ambavyo athari hiyo inajitokeza katika jamii. Mfano, utekaji nyara. Jibu pale itakuwa ni nini? Athari ya ufisadi ni utekaji nyara. Kisha unatueleza nani ametekwa nyara.
Mwalimu, tunarejea kwenye kitabu kile.
Jumuiya, wamesema jumuiya ya Nguu za Jadi.
Alafu sasa mwalimu hapa, wanafunzi wana hulka mbovu ya kutosoma vitabu.
0. Mayai.
Lakini ukirejelea hali zetu za kawaida, kwa mfano utekaji nyara umo unatendeka nchini Kenya.
Naam, upo pia. Na wakati mwingine pia ile swali la eleza athari za ufisadi kwa kurejelea jumuiya ya Nguu za Jadi. Utaulizwa pia vile vile ufisadi una athari kubwa sana katika jamii nyingi za Kiafrika. Thibitisha kauli hii kwa kurejelea riwaya ya Nguu za Jadi. Kwa hivyo pale wanataka wewe mtazamaji umesoma riwaya ya Nguu za Jadi, umeona maovu ambayo yanajitokeza pale. Je, haya maovu pia vile vile yapo katika nchi za Kiafrika? Iwapo zipo, chukua yale maovu waandike na ueleze. Kwa mfano kusema utekaji nyara, unasema kwamba wapinzani wa kisiasa wanatekwa nyara. Mfano Lonare anatekwa nyara na Mtemi Lesulia. Sasa tunarudi tunasema kweli, ukiangalia Afrika, je, viongozi wa kisiasa wa upinzani wanatekwa nyara? Ndio, wanatekwa nyara. Na je, kwenye jumuiya ya Nguu za Jadi imejitokeza kwamba kuna kiongozi ametekwa nyara? Ndio. Nani alitekwa nyara? Unamtaja. Naam. Kwa sababu ya muda ndio tusijirudie rudie sana. Ningependa mwelekezi nimempatia yale majibu ya ile swali. Kwa sababu leo nataka nimsaidie mwanafunzi. Nimeamua kwamba nitakuwa mzuri ndio nisiapizwe.
Vizuri.
Nataka kuwa mzuri ndio nisiapizwe. Kwa hivyo tunataka tuwaelekeze wanafunzi namna ambavyo majibu yanafaa kuandikwa.
Vizuri.
Utaona pale nimeandika pale vizuri sana madhara ya ufisadi. Kabla sijaanza kuandika, nimeanza na madhara ya ufisadi.
Naam.
Kisha ukiangalia vizuri hoja zangu nimeorodhesha. Utaona hoja ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, tano na kadhalika.
Ya tatu.
Kisha katika hoja yangu nimekoleza hiyo sehemu ambayo nimekoleza. Utaona nimepeana athari ya ufisadi kisha nikaeleza. Mfano madhara ya ufisadi ya kwanza nimesema watoto kutapika au kuendesha au kudhoofika kiafya. Hiyo ni athari. Je, hii athari ilitokana na nini? Sagilu anatumia ushawishi wake kuleta maziwa yaliyoharibika nchini kinyume na sheria. Hivyo watoto wanaendesha na wengine kudhoofika kiafya. Kwa hivyo unaona ni athari, the effect. Mbona lazima tena vile vile lazima ikuwe inazungumzia ufisadi. Pale kuna ufisadi kwa sababu gani? Alifaa kushikwa, hakushikwa.
Alileta maziwa ambayo imetiwa kemikali ya sumu, hakushikwa. Baada yake, athari yake ni nini? Watoto wanatapika, wanaendesha na wanadhoofika kiafya. Zao la athari ya ufisadi ni kwamba alifanya hivyo kinyume na sheria na kuchukuliwa hatua. Kwa sababu gani? Yupo karibu na Mtemi Lesulia. Utekaji nyara. Mtemi Lesulia anatumia vibaya mamlaka yake kumteka nyara Lonare ili ashinde uchaguzi. Ni kama wewe unanishinda kwenye masuala haya ya siasa na kuteka nyara na kuachilia baada ya nini? Uchaguzi. Sasa kuna utekaji nyara, kutengwa na wanawake. Unaona haya majibu lazima yajitokeze.
Naam.
Kutengwa na wanawake. Mila na tamaduni za Matuo zinahakikisha wanawake wametengwa katika nyadhifa za uongozi na hata kunyimwa fursa ya kufanya nini? Kuhutubu. Mfano mzuri ni nani? Mangwasha. Mangwasha hakuruhusiwa kuhutubu. Wanasema kwamba wanawake hawakuruhusiwa kuhutubu mbele ya watu. Na nasikia kuna baadhi ya jamii ni hivyo kwamba mwanamke hawezi kufanya kitu. Athari nyingine ni aibu. Mrima anabakia na aibu baada ya Lonare kufichua pesa alizokuwa amepewa na Sagilu kuwasaliti. Kumbuka baada ya Mrima kurudi nyumbani na wakawa wanaishi pale na nani? Na Mangwasha. Kuna siku Mangwasha alipata pesa. Mzee Sagilu walimletea Mrima pesa na akaviweka pale chini ya mto. Na pale alizoziweka zile pesa wakazipata. Nani alizipata? Mangwasha. Alipozipata Mangwasha, Mangwasha akawa amekasirika. Na ndio maana tunasema kwamba kutengwa kwa akunradhi, aibu.
Wanawake.
Kwa sababu Mrima alipatwa na aibu. Alipatwa na aibu kisha na maana kwamba alikuwa amepewa pesa ili awasaliti wenzake ambao wanajaribu kumsaidia. Kunyang'anywa leseni. Mafumba, yule mwanasheria wa serikali, ananyang'anywa leseni baada ya kushindwa kesi. Kesi ilikuwa ni kesi ambayo inahusisha shamba, unyakuzi wa ardhi ya wanamatango. Katika kesi hii mwanasheria huyu alishindwa kwa sababu ushahidi uliotolewa ulikuwa ushahidi ambao hangeweza kupinga. Lakini serikali inafanya nini? Kwa sababu nia ya serikali ilikuwa ni ufisadi na walitaka washinde katika kesi hii na wakashindwa. Kinyume cha ufisadi huu, kundadhi, zao la ufisadi huu wa Mafamba kushindwa katika kesi hii ni kwamba yeye sasa alinyang'anywa leseni. Yaani hata ufuti kazi. Unajua afadhali hata unifute kazi na uniache.
Naam.
Unanifuta kazi unanyang'anya leseni ya wanasheria. Inamaanisha sasa mimi siwezi fanya nini? Siwezi kuwa mwanasheria.
Huwezi fanya lolote.
Kwa hivyo kunyang'anywa leseni ni changamoto ama tatizo. Vifo au mauko. Wafanyabiashara waliompiku Sagilu wanauawa wanapokataa kufuata njama zake za kifisadi. Mbona anawaua? Wamekataa kufuata njama zake za kifisadi. Ukiangalia vizuri pale utaona pale kuna vifo. Kwa hivyo shida pale ni vifo au mauko. Kisha pili, ukosefu wa ajira au ubaguzi katika kutoa nafasi za ajira.
Naam.
Sisi wote tunajua hata katika nchi fulani ambayo sitataja, watu ambao wanatoka katika eneo fulani wanapewa nafasi za ajira.
Aha.
Huo ni ufisadi.
Ni ukweli na ni ukweli.
Na ni ufisadi.
Aha.
Ukosefu wa ajira au ubaguzi kutoka kwa kutoa nafasi za kiajira. Mtemi na Wakule, Wakule ni wale watu walikuwa ni matajiri sana. Na Wakule wenzake wanatoa ajira kwa mapendeleo. Hivyo vijana wengi wa Waketwa wanakosa kuajiriwa. Kuna baadhi ya jamii nchini humu ambao hawana kazi, hawana ajira, lakini kuna jamii ambayo nafasi za ajira wamepewa chungu nzima. Ukienda kwenye sehemu za serikali nini utapata hao ndio wamejaa kule. Masuala ya kijamii. Kuna ukiritimba. Ukiritimba ni monopolization katika Kiingereza. Kama kwa mfano kuna kampuni fulani ambayo sitaki kuitaja. Hiyo kampuni inatutesa sana wananchi sisi hapa nchini.
Hapa hapa.
Wanatutesa, wana ukiritimba. Wana ukiritimba. Wana ukiritimba mkubwa sana.
Aha.
Kwa sababu gani wana ukiritimba? Kwa sababu hawana mtu wa karibu wa kuwaletea upinzani katika biashara.
Upinzani. Aha. Aha.
Hiyo monopolization katika biashara ndio uharibu uchumi na maendeleo.
Aha. Aha.
Iwapo sera za kiserikali zinazuia watu fulani fulani au mashirika fulani au jamii fulani kuanza kufanya biashara kama wengine, basi kutakuwa na ukiritimba. Zao la ukiritimba huleta nini katika maisha? Huleta Chuki, manyanyaso na vile vile huleta nini? Nafasi mbovu ya kujiendeleza kiuchumi. Sisi wote tunajua kwamba kuna kampuni moja tu ambayo huwa inafanya kazi ya kusambaza bidhaa fulani, na siku hizi hata mvua ikinyesha wanaenda wanatoa na unalipa, si kwamba inakuwa ya bure, unalipa.
Naam, naam.
Wakati wametoa hivyo, wameipoteza, unaanza kuitafuta hizo nguvu za umeme, unazitafuta kila sehemu, wabembeleze, wapigie simu, wanaweza kuchukua siku tatu bila kuwaletea nguvu za umeme. Iwapo tungekuwa na kampuni kama 3 4 za kufanya hivyo, hawangekuwa wanafanya hivyo.
Kungelikuwa na ushindani.
Kwa hivyo ukiritimba, Mzee Sagilu anafanya kazi gani? Mzee Sagilu alikuwa anafanya kazi ya kuwa, iwapo ungempiku, hakutaka upinzani katika biashara. Kwa hivyo aliendelea biashara na msururu wa biashara zake bila upinzani wowote. Huo ndio tunaita ukiritimba. Na huo ukiritimba vile vile ni zao la ufisadi, kwamba yeye alikuwa analeta. Na nilikuwa nazungumzia watu ambao wanasema kwamba fasihi si kweli, na fasihi ni masuala ambayo yanapoteza muda na wakati. Warejelee taarifa ambazo zilitolewa muda fulani hapo nyuma, ambapo katika taarifa hizi ni ngano wanazungumzia, na wanasema kwamba taarifa ilianza kwa kusema kwamba bei ya ngano imezidi kuleta shida, huku wanabiashara na wakulima wakiwa wanadai kwamba ngano, kuna njama ya kuhodhi ngano na watu wenye ushawishi kwenye serikali. Ilikuwa taarifa sijui ni wiki ngapi imepita.
Ilikuwepo. Na ukweli.
Katika kitabu hiki cha Nguu za Jadi wanasema kwamba wananchi hawatasahau tukio ambalo lilitokea la kuagiza maziwa yenye sumu. Lakini vile vile kuna muda fulani Mzee Sagilu alihodhi na akazuia meli mzima ya ngano kutopakia forodhani hadi pale ambapo alifaulu kuuza ngano zote zilizokuwa nchini kwa bei ya juu. Kwa hivyo unaona kuna mambo ya kiajabu ajabu. Na wakati huo mwandishi huyu kitabu tayari kwa kikishaandikwa, lakini ni serikali, kwamba mtu alienda akazuia meli ambayo ina ngano kupakia, ndiposa achukue ngano ambazo alikuwa nazo auze zote.
Na hata leo hii inatendeka.
Inatendeka katika nchi hii, inatendeka na nchi zote nyingi za Kiafrika inatendeka kwamba kuna watu ambao wana ule ukiritimba na wanaendesha nchi kana kwamba nchi ni yao. Kwamba leo hii hata katika mazao la kilimo, hata mahindi kwenye ghala la nafaka NCPB, kuna watu wanasema unapeleka pale gunia zako za mahindi, lakini unachukua muda, utalipwa sijui baada ya muda gani. Kuna mtu naye unasikia kwamba ukilipa yeye alilipa milioni 4. Kwani yeye alipeleka mahindi inatoshana vipi? Ndiye akapewa milioni 4. Wakati kuna mkulima alipeleka takriban gunia 50 za mahindi, lakini hata shilingi 6,000 hajapewa. Mtu naye amepewa milioni 3. Walimruhusu vipi kupeleka mahindi kiwango cha milioni 3? Mkulima mmoja.
Labda kujuana, wanavyosema connection.
Naam, sasa ndio masuala hayo ya ufisadi.
Aha.
Athari ya ufisadi. Kwa mfano, tungekuwa tunarejelea sasa nchi yetu ya Kenya, tungesema kwamba ufisadi ule unaathiri vipi watu? Wakulima kutolipwa pesa kwa wakati. Licha kwamba kuna watu wengine nao wamelipa tayari.
Wamelipa.
Tena wanalipa kwenye awamu. Kuna watu ambao wanacho, wale ambao wana pesa na nguvu wanalipwa mapema. Wale ambao hawajiwezi, wanyonge, wanaishia kudai.
Na hata wanaweza athirika kutokana na
Na mpanza ya kupanda huwa anakuja. Kwa sababu kama umechukua muda mrefu na hujalipwa na tayari kuna msimu pia kupanda umefika, unapata mkulima wa kawaida wa chini anaumia. Lakini kuna mtu ambaye kazi yake ni ukiritimba na kuendeleza maudhui yake ya kupata nafasi nzuri na kupata pesa, na wananchi wanafanya nini? Wanaumia.
Aha.
Naam. Nadhani
Alafu pia mwalimu, kwenye swali hilo labda ni alama 14 kutaja na kueleza.
unataja ukieleza athari
Ukitaja tu bila kueleza mwalimu,
mayai mawili ya kienyeji.
lakini umetaja.
Hatuja kuambia utaje. Swali unasema eleza. Swali unasema eleza. Labda tunarudi kwenye swali tuone kama nadanganya. Swali limesema eleza.
Aha.
Eleza athari ya ufisadi. Kwa hivyo wamekwambia eleza athari ya ufisadi katika jumuiya ya Nguu za Jadi. Mbona wewe unataja athari? Tunataka athari ya ufisadi ujitokeze na utueleze wahusika ambao wanaendeleza athari hiyo ya ufisadi.
Kwa sababu lazima utoe ithibati kwenye kitabu. Hatutaki kwamba ionekane kana kwamba tunatoa maneno fulani kwenye dhana zetu tu na fikra zetu. Haya masuala ambayo tunarejelea yapo pale kwenye kazi hii ya riwaya. Labda mwelekezi aturudishie yale majibu kwa dakika kama 2 ama 1 ili watazamaji wazidi kuzipitia tukijiandaa kwenda kwa swali la pili. Wakati wa kufutwa kazi, hiyo ni athari. Kukwepa kulipa ushuru, hiyo ni athari. Sagilu na wenzake walikuwa walipi ushuru. Watu kufutwa kazi, Mangwasha anafutwa kazi. Kwa sababu gani? Yeye ni Mketwa. Uharibifu wa mazingira, matajiri wanachimba migodi na mchanga na kuchopa kupachaa kunradhi eneo tambarare baada ya kufanya nini? Kuwahonga viongozi. Ona sasa ufisadi, athari ni kwamba mandhari na mazingira yanaharibika, lakini viongozi wamefanya nini? Wamekula hongo na rushwa, wameyafungia macho. Ghasia katika uchaguzi, Mtemi Lesulia anawahonga vijana ili wazue rabsha katika uchaguzi, na tumeona hivi vitu vikitokea. Hizi rabsha ambazo zinatokea katika uchaguzi huwa ni watu wamewatuma, si watu wanakuja tu.
Vingi sana. Vingi sana. Aha.
Vijana hawana muda huo, akija hivyo azue rabsha amelipwa.
Aha.
Unyakuzi wa ardhi, kijana hawezi toka tu nyumbani ataenda kuzua rabsha, haiwezekani. Wakija kuzua rabsha wanakuwa wamelipwa, amelipwa pesa fulani. Kwa hivyo ni viongozi wanaharibu. Unyakuzi wa ardhi pia ni athari. Nanzia na Mbwashu wanatumia vibaya ushawishi wao kunyakua ardhi ya wanamatango, na tuliona wanamatango wakichomewa makazi, ndiposa ardhi ichukuliwe ama itwaliwe na nani? Na Mbwashu na pamoja na nani? Na Nanzia. Ukimbizi wa ndani kwa ndani, IDPs, tuliona 207 hapa nchini.
Ilitendeka.
Naam, na hapa vile vile kuna ukimbizi wa ndani kwa ndani. Ardhi ya Waketwa inaponyakuliwa wanahamia wapi? Wanahamia kuishi kanisani na Mangwasha pale na wenzake kama wakimbizi. Kisha vile vile kuna ulanguzi wa matumizi ya mihadarati kwa sababu ya ufisadi. Ngoswe anaendeleza biashara ya nini? Ya ulanguzi wa mihadarati. Ngoswe ni nani? Mtoto wake Mtemi Lesulia. Lakini mtoto wake kibafumbo. Lakini babake rasmi tulijua ni nani? Babake rasmi tumesema ni Mzee Sagilu. Lakini kitabu kikianza Ngoswe anafaa kuwa nani? Mtoto wa nani? Mtemi Lesulia. Kwa hivyo watazamaji, tukizungumzia ueleze athari fulani au swali limeuliza kuhusu kitu fulani, majibu ambayo huwa tunatarajia yanapaswa kuandika kwa njia ambayo unaona sasa hivi kwenye kiwambo chako.
Yaani unataja kisha unatoa maelezo.
Maelezo kutoka kwenye kitabu ama idhibati.
Aha.
Na unaona hoja unaandika zaidi ya 10. Na unaona kama kwa mfano wamesema madhara ya ufisadi, lazima utafute haya madhara. Na ndio maana tunasema kwamba lazima usome kitabu uelewe. Kwa sababu matini amezungumzia ufisadi, hayazungumzia madhara. Sasa ni wewe unafaa kufikiria hayo madhara yanayoletwa na ufisadi pale ni yepi? Hoja tumeandika hoja ngapi? Tumeandika takriban hoja 10 na ngapi? Na 8. Lakini bado mengine yapo, sikupeana yote. Mengine yapo zaidi ya 20. Japo hoja wanataka alama 10 na ngapi? Na 4. Kwa hivyo mtazamaji, tafadhali, tunataka kwamba ukitoka hapa, tukitoka katika kipindi hiki, uwe mtu ambaye amebadilika. Hatutaki masuala ya watu kuumia kila wakati. Tunataka wanafunzi wote wanufaike, na mwisho wa siku jamii nzima isonge mbele, kwa sababu elimu ndio taa, gizani huzagaa.
Hebu rejelea elimu.
Elimu ni taa, gizani huzagaa. Swali la tatu ambalo ni swali letu la pili, kwa sababu sehemu hii ilikuwa na maswali mangapi?
Aha. Naam.
Mawili. Na swali la pili hilo nadhani ni swali ambalo sasa ni la kimsingi sana. Hiyo swali la tatu. Hiran kama yupo tayari ambalo la pili, naam, ndio hilo hapo.
Ambalo ni la pili. Aha.
Tulikumbuka swali lilikuwa nasema jibu swali la pili au la tatu.
La tatu.
Sasa lile lilikuwa la pili, la tatu ndio hili. Ndugu zangu, lazima tupiganie kilicho chetu. Tumeanza kufunza Gen Z tena ile tabia. Ndugu zangu, lazima tupiganie kilicho chetu. Lazima tujifunze kusema hapana. Asiyeweza kusema hivyo bila shaka atakuwa fukara maishani. Msikubali kuenda popote mtakapoelekezwa. Matango ndiyo makao yetu, yenu kunradhi, na ndipo mtakapoishi.
Ah.
Swali la kwanza, eleza muktadha wa dondo hili. Swali la pili, msemaji wa maneno haya ni mwanamapinduzi. Wamezoea kupewa sifa. Tayari mnakupatia, wamezoea kuulizwa sifa. Tayari hapo unakupatia sifa moja na nakwambia thibitisha kwa hoja 4. Kwamba udhibitishe kwamba huyo mtu ambaye anazungumza ni mwanamapinduzi.
Mwana mapinduzi.
Eleza mikakati anayochukua msemaji.
Kumbuka ni msemaji na wenzake pia kwenye kitabu. Eleza mikakati anayochukua msemaji wa maneno haya au na wenzake katika kupigania haki na ukombozi katika nchi hii ya Matuo. Eleza mikakati anayochukua msemaji na wanamatuo wenzake kupigania haki zao kwa kurejelea riwaya ya Nguu za Jadi. Mikakati hiyo, swali ni alama 12. Kwa hivyo hoja ni ngapi? 12. Swali la kwanza ni muktadha wa dondoo.
12.
Unafaa tuambie haya ni maneno ya nani? Eleza muktadha wa dondoo. Ndugu zangu, nani alisema haya maneno? Kwa hiyo tayari ashasema ndugu zangu. Tayari hapo kuna mtihani umepewa, wamekupatia leakage. Ndugu zangu. Kama umesoma kitabu ndugu zangu utajua tu ni nani alisema ndugu zangu. Haya ni maneno ya Lonare. Lonare anawahutubia umati. Umati huu pamoja na Lonare walikuwa nje ya kanisa. Hii ilikuwa ni kwa sababu gani? Hii ni baada ya nani? Hii ni baada ya Mbwashu, Nanzia na Chifu Mshabaha na walinda usalama kukuja pale na kuwaambia kwamba wataletewa msaada wa mahema. Kwa hivyo Lonare alikuwa anawaelekeza kwamba wapiganie haki zao, warudi kwenye ardhi ya Matango walipokuwa, kwamba pale ndio kwao. Msemaji wa maneno haya ni mwanamapinduzi. Kwa hivyo tayari ushajua ni Lonare. Kwa hivyo Lonare ni mwanamapinduzi. Je, ni nini ambacho kinaonyesha kwamba ni mwanamapinduzi?
Kwenye ukirejelea kwenye kitabu
Ukirejelea kitabu kwa sababu tayari ushaambiwa ni mwanamapinduzi. Je, ni nini kinadhibitisha kwamba Lonare ni mwanamapinduzi? Ukirejelea kitabu.
anasema pale kwamba tupiganie kilicho chetu.
Sasa hata hapo tayari kuna hoja ya kwanza. Unasema tu Lonare anawahimiza Waketwa wapiganie kilicho chao, wasikubali kunyanyaswa.
Kunyanyaswa ni hoja ya kwanza.
Hiyo tayari ni hoja. Anaenda mahakamani. Anaenda mahakamani kupinga. Kwa hivyo anaongoza Waketwa kwenda mahakamani kupigania haki kuhusu nini? Ardhi yao ambayo ilifanya nini? Ilinyakuliwa. Huyu nani? Lonare. Lonare vile vile ni mwanamapinduzi kwa sababu gani? Anapigania kiti cha mtemi. Na mwisho alipata kiti cha mtemi, akatoa yule ambaye alikuwa mamlakani. Kwa hivyo kupigania nafasi ya kuwa mtemi na kutafuta nyadhifa au kiti cha mtemi ni pia vile vile mbinu inaonyesha kwamba yeye ni nini? Ni mwanamapinduzi. Vile vile anawasamea waovu. Baadaye kwa kuwa mtemi hakulipisha kisasi, aliwasamea wale waovu. Kwa hivyo hiyo ni vile vile kuonyesha kwamba ni mwanamapinduzi. Anawashurutisha na kuwasuta viongozi waliopo wapi? Serikalini, kuhusu matendo maovu wanaotekeleza, akiwemo nani? Mtemi Lesulia, Chifu Mshabaha pamoja na Mzee Sagilu. Kwa hivyo kitendo cha Lonare kuanza kuzungumzia maovu ambayo yanatekelezwa na serikali ni wana mapinduzi. Kenya hapa tuna wanamapinduzi wengi, unawajua. Kazi yao ni kupiga kelele wale. So unawajua?
Wengi sana.
Wana mapinduzi. Sasa hivi kila mtu ni mwanamapinduzi Kenya hii. Kwa hivyo wenzake wapo hata hapa Kenya wana mapinduzi. Swala ambalo linafuata sasa linasema eleza mikakati anayochukua msemaji na wanamatuo wenzake kupigania haki. Sasa swali hili pia vile vile mtazamaji lazima awe makini sana. Wanataka mikakati. Kwa hivyo lazima tuonyeshe mikakati ambayo amefanya. Na sasa mimi nauliza wale wanafunzi ambao wamezoea kumatini, sijui mikakati watatoa wapi. Kwa hiyo mikakati, kama umesoma kitabu ukaelewa, utapata mikakati katika dhana zile ambazo ulisoma kwenye kitabu. Na iwapo hukusoma kitabu, mikakati itakufanya nini? Itakutoka. Kwa hivyo lazima uwe umesoma kitabu. Je, mikakati zipi zinachukuliwa na wanamatuo na huyo anayepigania haki? Na mikakati hii ambayo anachukua ni ya kupigania nini? Haki zao. Na unarejelea kitabu cha Nguu za Jadi. Cha kwanza ni nini? Cha kwanza ni kupiga ripoti kwa polisi. Kwa hivyo tumeanza. Nadhani Hira anaweza toa pale, ndiposa watazamaji watuone tukiwaambia haya masuala moja kwa moja.
Mikakati.
Naam, mikakati.
Wanayochukua ni kama wewe nimeuliza, hizi ndio mbinuishi sasa ambazo nilikuwa nazungumzia.
Uminuishi.
Mbinuishi. Na siku hizi swala la mbinuishi zinapenda kuulizwa katika kazi ya fasihi. Mfano, wewe uko katika ndoa unapigwa kwenye ndoa, nimesema pale, unaulizwa mikakati ambayo unatumia ili kujikwamua kwenye matatizo ambayo yanakukumba. Moja, kama unaomba pengine unasema ni kuomba Mwenyezi Mungu. Kama kuomba inajitokeza, si kama unatoa kwa akili yako. Kwenye kitabu, je, aliomba? Unapojiuliza hilo swali. Pili, kutafuta kazi. Je, mtu alitafuta kazi? Sasa hapa wamesema huyo ambaye tunarejelea ambaye ni Lonare pamoja na wenzake walikuwa wengi. Wanafanya nini wote sasa ukiweka pamoja? Mikakati zipi wanatumia ili kujiendeleza ama kujikwamua kutoka kwa matatizo ambayo yanawakumba? Nimesema moja, kwenda kotini au kwenda mahakamani.
Kwenda kotini. Aha.
Baada ya Nanzia na Mbwashu kutumia njia zilizostahili kuchukua ardhi ya Wanamatango, Lonare na wenzake akiwemo Mamba wanaenda wapi? Kotini au mahakamani ili kutafuta nini? Ukweli na haki. Kwa hivyo unaona hata Kenya mahakama watu wanakimbia kwenye mahakama.
Japo mara nyingi hayawasaidii.
Ukiona umeinua tu kidogo hivi mahakama. Nimeona wengi wamekimbia mahakama lakini ikaisha vilivyoisha. Kwenda mafichoni.
Aha.
Lonare anaamua kwenda mafichoni kwa siku kadhaa baada ya maisha yake kuwa hatarini. Unaamua unaenda mafichoni. Unarudi. Kuna wakati fulani kuna kiongozi fulani alienda mafichoni. Akarudi akaambiwa walio away.
Aha, nakumbuka.
Mbom kila mahali.
Nakumbuka.
Sasa hivi vitu ni vitu vya kawaida vinajitokeza.
Aha.
Si unakumbuka huyo jamaa aliyetoka. Kuna vile vile kulia. Kulia tu. Unalia tu.
Hilo pia ni mbinu.
Ni mbinu kwanza hiyo inakuwa ya wanadada, hata kwenye kitabu hiki ni mwanadada. Kulia tu. Mambo yanapozidi Mangwasha anaamua kulia tu, kutoa dukuduku la moyo. Naambiwa pia kwa mfano kwamba sisi wanaume tunakufa kwa haraka sana kwa sababu hatutoi dukuduku za moyoni kwetu. Sisi tuna watu kitu kama kimetukwaza tunajifanya tuna roho ngumu. Na ndio maana nasikia tunaaga mapema sana.
Wanaume.
Ndio maana wajane ni wengi. Kwa sababu sisi wale nasikia wanalia inawatoka. Wale jinsia nyingine wanalia inawatoka. Sisi tunasema sisi wanaume, machozi ya wanaume hafai kuonekana. Huko ni kujiambaa, kwa hivyo tunatulia. Na mwisho wa siku tunaaga polepole kiundani, nafsi zetu zinaisha.
Naam.
Kuna kutafuta ajira.
Aha, kutafuta ajira.
Kutafuta ajira. Mangwasha anatafuta ajira baada ya kufutwa kazi. Na vile vile kuna usalihina pia ama kumcha Mungu. Mangwasha anamuomba Mungu. Wakati fulani hata akiwa kanisani alikuwa anaomba Mungu. Alishusha pumzi kwa sauti kisha akauliza kwa nini Mungu aliruhusu maovu haya yamfanyikie. Kwa hivyo vile vile inatuonyesha kwamba wakati fulani pia ukiwa kwenye matatizo, Mungu huwa yupo kukusaidia na kukurehemu. Muombe Mungu atakusaidia. Kufanyia viongozi waadilifu kampeni. Mangwasha na wanamapinduzi wanampigia nani kampeni? Lonare. Mbona wanampigia Lonare kampeni? Kwa sababu Lonare ameadilika. Ana nafasi nzuri ya kuongoza kwa uongozi bora kuliko mtemi ambaye alikuwepo. Kususia hongo na vishawishi.
Kususia, kukataa kabisa.
Mangwasha alipewa vishawishi na Mtemi Lesulia akupitia Mzee Sagilu ambaye alikuwa anataka kumpatia pesa ili amchumbie, akakataa. Kwa hivyo kuna kukataa ushawishi. Na nilikuwa nauliza kama wanadada wetu wanaweza kataa pesa.
Pesa. Kina dada.
Au kwetu hapa Kenya hawezi kabisa kabisa.
Si rahisi. Pesa kingine.
Hawana uadilifu. Kuna vile vile kuasi familia.
Aha.
Unaweza amua tu unaasi familia. Ngoswe anaasi babake na kujiunga na Lonare. Mbona babake, ushaiona mtoto anaasi babake, anaunga mpinzani wa babake?
Nishawaiona. Wanatendeka kabisa.
Na mara nyingi ukiona wanafanya hivyo ni machungu anayo.
Mtoto.
Pengine huyo baba yao anajionyesha huku nje kwamba yeye ni kiongozi, lakini katika familia si kiongozi. Kuna vitu fulani anafanya pale ambavyo haviendani.
Lakini pia mwalimu, pia si vizuri mtoto babake ama mzazi, ni vizuri.
Kuasi ni vizuri. Katika kitabu hiki laiti ungelijua kitu ambacho kilifanyika ni vizuri. Nataka usikize vizuri hapa. Huyu jamaa anaitwa Mtemi Lesulia. Anaongoza kwa mkono wa chuma. Kauli zake zinachukuliwa kama sheria. Anaendeleza mtandao wa ufisadi na matatizo pale katika nchi hii ya Matuo. Kando na pale, huyu kiongozi Mtemi Lesulia amewaweka watu wandani wake karibu ambao wanakandamiza wananchi. Mtemi Lesulia na rafiki ambaye ni Mzee Sagilu, ambaye kazi yake ni kunyemelea viota vya wengine. Hakuwa anamwona mtu na mke mzuri, lazima angemchukua.
Chukua mke wa mtu.
Naam, amechukua mpaka wa mtoto wake mwenyewe.
Aha.
Ushaona baba ambaye mchumba wa kijana wake amemchukua akakuwa na mahusiano na yeye, imefanyika, mbona asimuasi?
Si vizuri. Aha.
Kwa hivyo inategemea mtu kama ni mbaya, kwa kauli moja sisi wote tunamwasi. Tumesema kwamba kuna vile vile kufichua siri. Mangwasha akiwa ofisini mwa Chifu Mshabaha anaenda kwenye saraka ya meza, anapovuta na kupata barua ambayo ilikuwa na stakabadhi ambazo zilionyesha mambo mazito sana, haswa kuhusu ardhi ya Wanamatango ambayo ilifaa kuchukuliwa. Mangwasha hakunyamaza, alienda akafichua hiyo siri na akamwambia watu takriban kila mwanamapinduzi akajua kwamba kuna mipango na mikakati ambayo serikali inapanga kufanya ambayo si mazuri. Kwa hivyo kuna kufichua siri, kuna kushauriana. Ile mnashauriana kama viongozi na wananchi. Lonare, Sagura, Mangwasha katika hema lao wanashauriana usiku kuhusu nini? Mikakati watakayotumia ili kujikwamua katika matatizo haya ya unyakuzi wa ardhi. Kwa hivyo majibu ni mengi sana.
Inategemea vipi umesoma kitabu na umeelewa vipi.
Umesoma kitabu na umeeleza vipi majibu yako, lakini mwisho wa siku tunasema lazima uweze kujibu swali.
Aha.
Lazima uweze kujibu swali.
Swali.
Naam.
Sijui kama kuna lolote pale, sababu muda wetu naona umetupa kisogo kabisa.
Naam. Kile ambacho nataka kusema ama kuambia wanafunzi ni kwamba katika utahini wa maswala haya, soma kitabu, tafsiri swali, fasiri swali, uelewe swali. Baada ya kuelewa swali, jaribu ujibu swali. Kila wakati ukianza kuandika majibu yako, jiulize, je, najibu swali au napotoka? Kuna kupotoka tu, unapotoka, unajibu swali lakini swali ambalo unajibu hujibu swali ambalo umeulizwa. Kuna watu ambao wanaandika kazi ya fasihi lakini hawajibu swali. Kwa hivyo mwisho wa siku hakikisha kwamba unajibu swali. Kitu kingine ambacho nataka kuzungumza hasa na watahiniwa ni kwamba majibu yako lazima yawe na idhibati. Andika jibu, thibitisha jibu lako. Usiandike hadithi nyingi, taja wahusika. Na mwisho wa siku utakuwa sawa.
Mwisho wa siku utakuwa sawa.
Naam.
Mtizamaji, sekunde za kuhesabu kuingia saa 6. Asante sana kwa kuandamana nasi tangia saa 4 hadi sasa hivi. Mwelekezi ni Hiran, mimi Omsungu, mwalimu Brian. Tumefanikisha kipindi. Asante na uwe na weekend.
Kabla tujamaliza leo wajua kuna jamaa fulani sijazoea hiyo tabia, lakini nilikwambia nipo kwenye shule nyingine tofauti mpya.
Naam. Si dhambi.
Kuna jamaa fulani mabango yatabebwa.
Aha.
Nisipotaja mabango yatabebwa.
Mtaji.
Nataka kuwashukuru na kuwataja hewani idara ya Kiswahili St.
Naam. St. Peters.
Peter's Mumias, idara ya Kiswahili.
Aha.
Wachache tu kama Bi Pamela ambaye ni mkuu wa somo pale, kuna Daktari Oscar, kuna Mtebe, kuna Biakoth, kuna Naomi, Bi Naomi ambaye vile vile anapenda sana kazi ya fasihi.
Aha.
Kuna muda fulani nitamleta huku.
Vizuri.
Nitamleta huku. Ila anasema kila wakati amechoka kuona sura yangu, nitamletea Bi Naomi angaa.
Wanatizama.
Naam, anatizama sasa hivi ninavyozungumza. Kwa hivyo idara yote ya Kiswahili, St. Peter's Mumias Boys, Nyinyi ni watu wangwana sana.
Aha. Asante.
Makaribisho mlionipatia nashukuru sana. Tuzidi kukuza Kiswahili. Nadhani kufikia pale mimi sina la ziada.
Mtazamaji, ndo hayo. Hiran watamletea Bi Pamela siku anaitwa Bi Naomi.
Binaumi.
Asante, kuwa na wikendi njema.